Umeingia kwenye hii, upo Wasafi wakati ni ndugu kabisa na wakina Ali Saleh, wakina AliKiba na Kariakoo ile inajulikana yote. Mara ya mwisho ni lini kukutana na familia ya AliKiba? AliKiba mwenyewe au hata Abdu Kiba au hata Abu Kiba?
Nakutana
Ulikutana na ilikuwaje?
nao sana.
Yaani ukaribu wenu ukoje kwa kifupi?
Nakutana nao sana. Abu, kuna Abu Kiba, kuna Abdu Kiba, kuna Zabibu Kiba na mwenyewe AliKiba. Hawa wote ni wadogo zangu na wazidi umri, na nimekuwa ni miongoni mwa ndugu rafiki before. Nilivyohama ikawa ni vita, lakini nikutana nao wengine ni salamu. Salamu alaykum, alaykum salam. Basi maisha.
Ulikutana, yani ulikutana na nani mara ya mwisho
Uko vizuri na AliKiba yani?
Mara ya mwisho jana nilikuwa kwenye mechi pale ya Ramadhani Cup JK, nikamkutana mdogo Ali anaitwa Abu Kiba, akanihagi nini, kwa sababu wanaona brother ana struggle na struggle yake inatupa heshima, kwa sababu leo hii ukisafiri ukisema Issa na yuko Dubai au China, lakini familia ya AliKiba, kuna hapo heshima familia, na sio kwa ubaya.
kutoka ukoo wa AliKiba? JK pa.
Na sisi tunaomba dua Wasafi kwamba wasanii wawe wengi wapambane. Sisi hatuko hapa kupambana na watu ambao tumewazidi. Tuko hapa kuwasaidia watu ambao sisi tuwe ni kioo chao, kwamba watuangalie sisi Wasafi tunavyofanya njia zetu, na wenyewe wafanye ili wafike mbali.
Eh?
Ya Mungu mengi.
Ndio.
Ile gari bwana.
Ndio.
Tashangaa pancha asubuhi.
Kwa hiyo lazima wewe ndio uwe fundi.
Sasa kuonyesha yule mtoka maalum ngasema ndugu yangu ISSA Azam limeisha. Hata watoboe nini mimi nitafanya chochote.
Na Issa, huyu fundi wako binafsi unamlipa wewe ama ni oda inatoka nalipwa kwa
Oda maalum kutoka kwa Mama Dangote.
Mama Dangote ndo analipa?
Boss.
Anamaliza kila kitu.
Mashallah.
Mama Dangote, unajua mama bwana, mama mtu mtamu sana.
Sasa ile bomu mama ana shobovu.
Sana.
Mungu amweke inshallah.
Yaani mama ungekuwa embe dodo tungekula na maganda.
Mama ana shobovu.
Na maganda yake.
Okay.
Hana baya.
Okay. Tuko na
Ni sio kwamba kwanza kuhangaika sio kijito nyama mara sio gereji za Manzese, ana fundi wake unatembea naye kwenye gari.
Gari mpya ile bana.
ina chassis number.
Kabisa. Tunaogopa sana hivi vitu bwana.
Gari mpya.
Maana walimwengu usda.
Husda, shilki.
Kupata gari Crown pale dashboard bado mpya. Tanzania ni kazi sana. Sababu gari nyingi zinafia hapa bandarini ile jua.
Inapasuka pasuka.
Kusuka ile yangu bado mpya kabisa.
Asa Issa hapo hapo sasa unaweza kupiga majungu. Nani kapata dashboard ya zamani? Kauni gani imetolewa dashboard ya zamani?
Kuna watu bana wapo. Lakini sasa wengi
Mpaka aende kwa mafundi.
Kumbe una udugu kabisa na AliKiba.
wa damu
Wa damu kabisa, ni mtoto wa mama mdogo na mama mkubwa.
kabisa.
Ehe, lakini sasa unaweza ukashangaa imekuwaje mtu ambaye ni mtoto wa mama mdogo na mama mkubwa na AliKiba, lakini leo anamshabikia Diamond Platnumz kindakindaki. Hebu niambie hii kwenu ilichukuliaje kwenye familia ikiwa yule AliKiba umshabikii zaidi kama unavyomshabikia Diamond, uko radhi kupigana, uko radhi kufanya kila kitu kwa ajili ya Diamond Platnumz na si AliKiba?
Kwanza hii inafundisha vizuri kwa Watanzania kwamba mapenzi sio kulazimishana. Sio kila mmoja akawe mtu wa Tanga au mtu wa Mbeya. Kama ni mwanao kafurahia kwenda kwa sehemu nyingine aende. Kwa hiyo mi kwangu ilikuwa ni vita kubwa. Niliriski. Kwa hiyo leo mkiona raha zinazopata mimi saizi, lakini before niliumia sana na watu walinitenga kwa sababu nilitenga kwa sababu kuacha familia alafu kwenda kwa mtu mwingine, watu walishangaa sana kwa sababu una akili, wewe ndugu yako anaimba na yeye, kwani usimsupport afu una nguvu kwenye mitandao nini?
Familia ilikutenga.
Nikamwambia shida sio ndugu, shida ni mapenzi na mahaba. Na kuwa mtu role model wako, jinsi anavyoongea au uvaaji wake, njia zake. Kwa hiyo niliumia sana kwa kutengwa nyumbani, lakini nilipata heshima na kuheshimishwa baada ya kuoa. Nilivooa sherehe yangu bwana Simba alikuja. Kwa Simba alivyokuja pale hakuja peke yake. Timu nzima ilivamia pale, kina Juma Lokole, kina Shamte, Mama Dangote, Juma Makabila, Rayvanny. Kwa hiyo sasa wakasema kumbe unachoongea wewe ni sahihi. Kwa hiyo kama unachoongea ni sahihi, hawa ni watu, hawa binadamu. Na nikafurahi sana kwa sababu mamangu mzazi naye alikuwa anaumia sana. Mimi nimezaliwa mmoja. Kwa hiyo mamangu akawa ni mnyonge sana.
Kwamba kuona kwamba kwa nini mwanangu kaenda huku na sio kwa ndugu yake.
Mwanangu tena alafu akaenda kwenye shughuli anakuwa kama anasema sema na familia. Mamangu sio muongeaji, Hadija Juma ni mpole sana. Kwa hiyo ikawa inamlia ugumu, lakini sasa hivi mamangu amekuwa ni mwamba, yuko kifua mbele kwa sababu mwanaye alichoongea ndio amekiona. Na heshima aliyopata mama yangu ndani ya sherehe yangu ni kubwa sana. Watu waje kumuona Diamond live.
Ndio.
Wengi wamemuona Instagram na YouTube. Sasa siku ile kwangu walimuona live na Diamond akaimba nao, akapiga nao picha, akatoa na vibunda pale milioni 4. Na sherehe yangu ya harusi yote akaidhamini. Na nisikufiche, familia yangu baada ya kunitenga hata kwenye swala la michango ya harusi walijikaa pembeni.
Haiwezekani bwana. Pembeni kwamba ukachangiwa huko huko WCB.
Huko kwa Wasafi. Na Simba, kwa sababu Simba ni mtu na nusu, akalivaa hilo. Mungu amjalie sana, ampe maisha marefu.
Inshallah.
Inshallah.
Historia yako wewe imekuwa tofauti kidogo. Upo Wasafi lakini umetokea kwenye ukoo wa kina AliKiba kama ambavyo umezungumza vizuri.
Na nikukazie hapo kidogo, timu ni mbili tu. Timu ni mbili, macho ni mawili, maisha ni kupata na kukosa, na kitu mtu anaenda mara mbili, fulani fulani unaitika. Kwa timu ziko mbili, timu Kiba na timu Diamond.
Timu Diamond, hakuna timu nyingine.
Okay.
Hamna timu nyingine.
Hapo hapo sasa unavyosema
Yaani unamaanisha Kings Music na
Naam, timu ni mbili.
na
Naam.
WCB.
WCB.
Wengine vikundi vya nini?
Hapo hapo
Vikoba.
Kuna kama kwenye, yani kwenye shughuli kuna wale ambao wanaanza kusafisha vumbi ni.
Au jasiriamali wadogo wadogo.
Okay, hapo hapo umeonekana kwenye, tunakupongeza kwa sababu umekuwa ni shabiki mzuri sana wa Wasafi na tumeona katika vita vingi ukiingia ukiwa wa kwanza, ukiwa front.
Asante sana. Nashukuru sana. Naam, front.
Unavyosema AliKiba ni binafsi wakati tayari ana vijana alishawatoa kupitia King Music na King wakina wale wakina Kidi wakina nani wale wasanii wote wale.
Kama nani? Ukitaka kujua mbinafsi, kaangalia wale, angalia tu akaunti zao, viewers zao, sawa? Afu angalia na akaunti yao Instagram, followers wao na wangu. Utaangalia kabisa huyu followers wake huyu Issa Azam na huyu. Huyu mbona anaimba? Huyu haimbi vipi? Kwa hiyo wanamsupport au inakuwaje?
Tofauti na Diamond na wasanii wa WCB, msanii gani wa kiume anakuvutia?
Msanii mwingine ambaye ananivutia ukitoa Safi.
Ukitoa Wasafi wote.
Ukitoa Safi, msanii ambaye ananivutia Barnaba.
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 Kwa nini Barnaba?
Barnaba ni msanii ambaye kwanza anajitambua, na pili ukutana naye ni ana heshima. Yaani heshima yake ni kama Diamond. Diamond ana adabu kubwa sana.
Okay.
Sasa ile adabu yake inaenda. Ya, wapo wasanii wenye adabu, Barnaba, Duli wana adabu, yani hawana shida. Unajua shida ya msanii ni siku ana show alafu unamwambia ndugu yangu leo sina kitu. Akwambia usijali, utakuja kwenye show yangu.
Okay.
Yeah.
Mashabiki wengi hususan wa WCB wamekuwa wakilalamika kama si kuongea kwenye magrupu ya WhatsApp ama kwenye vikao vyao, wakisema kwamba Rayvanny Lavalava asogei, Lavalava mzito.
Yeah.
Hili lina ukweli?
Unajua mziki ulivyo, kila mtu ana njia zake. Na Rayvanny ana njia zake, Mbosso ana njia zake, Lavalava ana njia zake, Zuchu ana njia zake. Lakini final ni washabiki. Kama shabiki asogei, basi ni wewe ambaye una view ndio usogei.
Unamsababisha asisogee.
Wewe hapo.
Yes.
Sio sisi. Sisi kazi yetu ni kuchukua kazi kupeleka hewani. Wewe kazi yako ni kuview mtu aende asogee. Sasa uingie kwa akaunti ya Lavalava, asogee vipi?
Watu wamesema maneno mengi sana kwamba wewe chawa, umeona wewe unatumika vibaya, Diamond labda anakuwa anakutuma uzungumze na vitu kama hivyo, labda wewe mwenyewe kwa siku leo uko hapa ni mapenzi yako tu umesema, lakini wewe mwenyewe kwa kuambia Watanzania na kuambia kwamba mpaka Diamond ametokea kukupatia wewe gari, labda hayo maneno yanayozungumzwa ni kweli kwamba Diamond anakutuma, wewe ni chawa, wewe ni mtu ambaye unaingia front, yani kutaka kuzungumza ili Diamond akuweke karibu, ni hivyo, ni sawa au wanazungumza tu?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwanza kwa hao ambao wanazungumza, lakini hao wanazungumza ndio wa kwanza wanasumbua DM. Wanataka picha na Diamond inakuwa kumuona.
Nataka nimuone.
Kwa hiyo sidhani hiyo inaitwa watu wana roho mbaya, na roho mbaya sio nzuri, kwa sababu ukiwa karibu na mtu maneno mengi yanaongelewa. Hata kama ni wewe ndio upo karibu na Diamond, unajisikiaje wewe ambaye unasikiza kipindi?
Ndio. Na si kama watu hawataki.
Wewe ndio karibu na Diamond. Alafu kama ni wewe unaambiwa utapewa gari, lakini unawaza je ni Kipaso au okay Starlet au KST, alafu unapewa crown. Yani wewe una
Nakumbuka wewe siku ile ulikuwa unawaza IST.
IST.
Tena ulikuwa unawaza, alikuwa anasema hivi, mimi hata ka IST tu kanatosha.
hata bajaji.
Yapate.
Lakini kaja kupata crown.
Baji uroi. Hata bajaji. Ningefurahi. Sasa unapewa crown. Crown ile siti yake, crown siti yake mbele ile unaivunja.
Athletics.
Hii unapeka juu. Alafu hapa pembeni ukiminya hapa unazidi kudidimia chini. Hivi. Alafu ukiendesha inataga ile. Haina mambo ya muhawa, inataga crown. Crown, yeah.